Tarehe 24 Disemba, bado masaa machache kuadhimisha Christmas kwa Wakristo wote nchini na duniani kote. Mimi naitwa Danzo na hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV, tukiendelea kukupa updates kali zaidi. That's why wananiita Mr. Updater. Kwa muda mrefu kidogo tangu Harmonize alipojitoa WCB Wasafi, kulikuwa kuna mtafaruko wa nani ndiye the best artist in Tanzania kwa sasa hivi. Watu wengi walikuwa wakimtaja Diamond, wengine pia wakimtaja Alikiba, wengine wakimtaja Harmonize, na wengine kusema labda ni Harmonize pamoja na Alikiba, wengine wakasema labda ni Harmonize pamoja na Diamond, na wengine kusema labda ni Diamond pamoja na Alikiba. Na maswali yalikuwa mengi. Wengi ambao walikuwa wanapiga kura kumwelekea Harmonize walikuwa ni washikaji tofauti tofauti, na huyu ni moja kati ya washikaji ambao walikuwa wamepigia kura nyingi sana kwamba Harmonize ndo the best Tanzanian artist kwa sasa hivi na East Africa kwa ujumla wake. Mwijaku. Mwijaku bwana, wanasemaga ni msemaji wa Instagram, alikuwa tu busy akituaminisha kwamba Harmonize ndo msanii bora kwa Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa sasa hivi. Lakini hii hapa imeonekana kubadilika ghafla kwa Mwijaku, na watu wakiwa wanajiuliza maswali, imekuwaje? Imekuja baada ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha ikiwa ni pic mix ya mshikaji ambaye ni Mchina, alafu na picha ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, na kumuelezea mshikaji huyo jinsi ambavyo alikuwa akitengeneza pesa na jinsi gani muda wake ni pesa yake, yani jinsi mshikaji anatengeneza pesa kwa sekunde, anavyotengeneza pesa kwa dakika, anavyotengeneza pesa kwa siku, anavyotengeneza pesa kwa mwezi, anavyotengeneza pesa kwa masaa na anavyotengeneza pesa kwa mwaka mzima, na kudai kwamba maisha ya huyo kijana yamekuwa yakizingatiwa sana na kitu kinafahamika kama muda. Hiyo haikuwa story kubwa kwenye posti hiyo. Posti hiyo ilikuja kufanyika kuwa story chini hapa, ambapo aliandika kitu kinachosomeka hivi: Alikiba na Diamond ndo wasanii wakubwa Tanzania na East Africa, lakini sidhani kama wanajua thamani ya muda wao. Hiyo iliendelea kuwafanya watu kupigia mstari kwamba labda Mwijaku sasa hivi ameamua kusalute kwamba Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ndo the best East Africa na Tanzanian artist kwa sasa hivi na siku zote. Watu wakawa wanajiuliza nini kimefanya amteme Harmonize kwa sasa, na wakakosa majibu ya maswali hayo hapo. Lakini mimi nitahakikisha kwamba nampata Mwijaku atupe exclusivity ya kwa nini amesema hivi, ili tuendelee kupata utamu wa The Daily Dose kutokea SamMisago TV. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu kama bado, kwa karibu na sisi Instagram na Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV.